Kwa majina naitwa Nasibu Kabolile, ni afisa viwango na ubora wa kituo cha Damu Salama ambayo ni kanda ya Damu Salama ya jeshi. Kama tunavyojua, Damu Salama ili kurahisisha ukusanyaji wa damu ilianzisha vituo mbalimbali nchini. Kwa hiyo sisi tuko chini ya Damu Salama, lakini ni kituo ambacho kinafanya kazi jeshini. Pia kuna vituo vingine ambavyo viko nje ya kituo cha jeshi ambavyo pia tunashirikiana kupata damu kwa ajili ya wagonjwa. Kifupi, kituo cha Damu Salama kanda ya jeshi majukumu yake ni kukusanya damu kutoka nje ya kituo. Tunakusanya damu kutoka kwenye kambi za jeshi na makazi mbalimbali ya majeshi, lakini ndani ya kituo tunakusanya damu kwa watu wote. Kituo cha Damu Salama kanda ya jeshi kipo katika hospitali ya Lugalo. Kwa hiyo kwa mchangiaji wa hiari yoyote anaweza kuja kuchangia kituoni, hakuna restriction, anaweza akawa raia, akawa mwanajeshi, akawa polisi au mtu yoyote. Binafsi leo tunashukuru kupata ugeni wa wanafunzi wa Tambaza. Tunashukuru kwa moyo wao wa kuamua kuja kuchangia kituoni. Tungependa kuwahimiza waendelee na moyo huo wa kuja kuchangia ili kwa pamoja tuweze kuwasaidia wagonjwa ambao wanahitaji wa damu katika hospitali mbalimbali. Wanafunzi hao wa Tambaza wamepata nafasi ya kujua process ya ukusanyaji damu, sifa za mtu kuwa nazo ili achangie damu. Wamepata kujua mazao damu yanatengenezwa vipi, yanahifadhiwa vipi, yana uwezo wa kukaa muda gani toka siku ya kuchangia. Lakini la mwisho na la muhimu, tungependa kuwaomba wananchi wote popote walipo Tanzania kuwa na moyo huu wa kuchangia damu, kwa sababu mwisho wa siku wanaohitaji damu ni ndugu zetu, majirani zetu, hata wale ambao hatuwafahamu, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuwasaidie, tuokoe maisha yao wasife kwa sababu ya kukosa damu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wote kuchangia damu mahali popote ambapo ni jirani, kwenye hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, vituo vidogo vya damu salama, vituo vya damu salama na hospitali ya taifa. Lengo ni kupata damu kwa ajili ya wagonjwa.
Kwa homa ya ini, nikikata damu yangu kama mimi ni mgonjwa wa homa ya ini, nikidondosha hapa kile kirusi hakifi. Kama anakuja mtu mwingine anakata, akija akishika hapo anaondoka nacho. Kwa hiyo kinaongezwa kwa njia ya damu. Kwa hiyo ni tofauti ya HIV, ndio maana nasema HIV sasa hivi haiogopeshi sana kama homa ya ini kutokana na jinsi ya uambukizaji. Kama mimi nina homa ya ini, jasho jasho lile, nikikutana na wewe na kama unajua ngozi zetu hizi zinakuwa ziko very sensitive, kama una kitu chochote ni unaweza tukishikana unaweza ukaipata homa ya ini. Ndio maana tunakuuliza, je, ulishaugua homa ya ini? Na kuugua homa ya ini huwezi kujua bila kupima. Na ndio maana hata chanjo ya homa ya ini unachomwa tu pale ambapo umepima, umethibitika hauna, ndio unachomwa. Maana vile ni vijidudu unapandikiziwa vya kuweza kupigana na homa ya ini, yani kuwekea kinga ya hiyo homa ya ini. Ndio maana tunakuuliza. Na kama umechoma, yeyote aliyochoma homa ya ini hauruhusiwi kuchangia damu, kwa sababu tukikupima kama umechoma chanjo ya homa ya ini ndani ya mwaka, wewe unaonekana ni mgonjwa wa homa ya ini. Kwenye mashine zetu zinaonyesha kabisa huyu ni kwa sababu vile vijidudu umepandikiziwa, ambavyo kwako wewe ni kinga, lakini vikienda kwa mwingine bado tafiti hazijasema kwamba damu ya mtu mwenye ugonjwa wa ini ikiingia kwa mwingine inaenda kufanya nini. Kwa sababu unaweza kawa wewe umechangia damu, una kinga ya homa ya ini, huyu ni mgonjwa ana homa ya ini, hatujajua reaction, ndo wanaendelea kufanya utafiti kwamba wewe ambao mwenye kinga ukimpandikizia vidudu huyu ambao tayari ana ugonjwa inaenda kutokea nini. Ndio bado wanaendelea kutafiti. Ndio maana umeona kwamba kwenye damu salama wameanza kuistopisha kwa sababu hawajafika conclusion ya kwamba inakuwaje reaction inakuwaje kwa mgonjwa ambaye anaongezewa damu ambayo mtu amechoma chanjo ya homa ya ini.
Jina naitwa Leila Lugoda, ni mmoja wa wanachama wa Green Friend of the Earth GFE. Leo tumekuja katika hospitali ya Lugalo katika kitengo cha damu salama kwa ajili ya kuchangia damu kwa wale ambao wana uhitaji. Sababu tunajua kwamba mahitaji ya damu ni mengi, wengi wanahitaji damu lakini wachangiaji ni wachache. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejitolea kuja katika kitengo hichi cha damu salama, tumekuja kuchangia damu kwenye uhitaji, na pia tutakwenda katika wodi ya wamama wajawazito kutoa msaada wetu, yani kama charity event kwa ajili ya kuwaliwaza wengine. Wito wangu kwa vijana, wanafunzi na watu wote kiujumla kwamba tujue kwamba kutoa damu ni sawa sana kuokoa maisha.
Ni sadaka kubwa zaidi ya sadaka zingine, kwa sababu si wote ambao tunaweza kwenda makanisani ama misikitini kutoa sadaka, lakini hichi tulichokifanya ni zaidi ya sadaka. Kwa wito wangu kwamba wasiogope, kwamba sio kitu ambacho kinauma na hakitumii muda mrefu, ni kitendo cha dakika chache tu, na unavyokoa damu, unavyotoa damu unaokoa maisha ya watu wengi zaidi.
Naitwa Eliakim Peter Maungu, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Tambaza, lakini pia ni kiongozi au kiranja pale shule. GFE ni organization ambayo ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuitazama jamii kwa jicho la tofauti. Leo tumekuja kwenye hospitali kubwa ya rufaa ifahamikayo kama hospitali ya Lugalo kwa ajili kubwa sana kuchangia damu, lakini pia kuwaona wagonjwa wenye matatizo mbalimbali. Mimi nimekuwa mhusika wa kwanza kabisa kwa kuchangia damu kwa sababu kauli mbiu ya kitengo hichi, ukichangia damu unaokoa maisha. Mbali na hivyo kwamba GFE kama organization imeitazama jamii katika vipengele tofauti ikiwemo teknolojia. Tumekuwa advanced kwa sababu tunaamini kuchangia damu si mpaka tuone watu wana matatizo. No. Sisi tujaribu kuona kwamba ni utaratibu, tukichangia damu zinahifadhiwa, endapo matatizo yakitokea kwa wagonjwa mbalimbali kunakuwa kuna uharaka sana kuwasaidia kutokana na zile damu tulizoweza kuchangia. Ndio maana tumeona kwa umoja wetu leo tumeungana, tumekuja kuchangia damu, tunaamini zitasaidia kwa wagonjwa tofauti wa matatizo mbalimbali. Lakini pia GFE imekuja kufanya charity ambayo tunadhani wenzetu kule wanaendelea kufanya charity. Lengo kubwa ni kujaribu kuona jinsi gani tunaweza tukaleta faraja kwenye nyuso za watu, kwa sababu tunaamini sisi hatuna uwezo mkubwa. Uzalendo wetu, energy yetu ndio mafanikio yetu. Kwa hiyo kidogo tulichonacho tumekiplant kwenye hii hospitali tukiamini kwamba kuna wagonjwa watafarijika na watanufaika kwenye hili. Ningependa nitoe wito kwa vijana sana sana kujaribu kuandaa utaratibu maalum wa kuja kutembelea kitengo hichi cha uchangiaji damu ili kuweza kuokoa maisha ya watu mbalimbali. Si mpaka wapewe taarifa, wao wenyewe wanaweza kuwa na mwamko na kuamua kuchangia damu ili kusaidia kuokoa maisha ya watu tofauti.
Huduma yenu ya kuja kuchangia damu kwa wagonjwa wetu wenye uhitaji wa damu. Kwa wale ambao wamechangia, tunashukuru sana kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa sana kwenye hospitali yetu na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo damu ni kitu ambacho ni cha muhimu kwa maisha ya binadamu. Mjuavyo, huwezi kwenda dukani kununua damu. Damu inapatikana miongoni mwetu. Kwa hiyo sisi ambao tunakuwa wazima tunawachangia damu, tunaweka hifadhi au akiba kwa ajili ya matumizi ya wenzetu watakaopata uhitaji wa damu hiyo. Na mjue kwamba mahitaji ya damu hayaji kwa mpangilio. Mara nyingi matumizi yetu ya damu ni katika nyakati za dharura. Kwa hiyo tunajiandaa na kukabiliana na dharura hiyo wakati dharura haijafika. Kwa hiyo tunashukuru kwa kitendo hicho cha kutuongezea hazina ya akiba ya damu kwenye hifadhi yetu. Utaratibu wa kuchangia damu sio mara moja katika maisha yako. Unaweza kuwa na utamaduni wa kuwa unachangia damu mara kwa mara. Kwa hiyo tuwakaribishe tena siku nyingine, muwe na tabia ya kuchangia damu, kuwasaidia binadamu wenzenu, Watanzania wenzenu wenye uhitaji wa damu. La pili ni kuhusu msaada wenu wa, nimeona kuna sabuni, kuna maji, kuna juice kwa ajili ya wagonjwa wetu wenye uhitaji wa huduma za kijamii. Ni kweli kuna wagonjwa wanakuja hapa hawana ndugu wa karibu, wanaweza kuwa wamepata ajali, wanaletwa hapa, bado ndugu wanakuwa hawajapatikana. Kwa hiyo Inakuwa ni huduma ya haraka kwa ajili ya kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa kikosi anaitwa Brigadier General Fred Kivamba, na upokea msaada huu kwa mikono miwili na niwashukuru sana, na niseme kwamba kuna usemi wanasema Mungu awarudishie pale mlipopunguza. Najua ni moyo wa upendo mlionao, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba nyie bado ni wanafunzi, ni tegemezi kwa wazazi wenu, si ndio hivyo? Kuna anayefanya kazi hapa? Lakini yawezekana kile kiasi kidogo ambacho mzazi amekupa kama pocket money, nauli, umejibana kidogo, umeweza kusaidia wagonjwa. Kwa hiyo naomba moyo huo uendelee. Ni moyo wa kizalendo, ni moyo wa Kitanzania. Mwisho kabisa, nyie ni wanafunzi, najua mnasoma, muna ambitions zetu katika maisha, sio? Kwa hiyo kwa vile mmeingia kwenye eneo la hospitali, basi niwakaribishe msome fani mbalimbali zinazohusiana na kutoa huduma ya afya. Ziko nyingi sana. Karibuni. Alafu mwisho wa siku ukipendezwa, basi utoe huduma ukiwa vile vile ni mwanajeshi.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.